Pananiuma mjomba. Kuna sehemu hiyo ndo kaniumiza sana. Yaani sio hata nikuelezee vipi mjomba. Ngoja tu nikuonyeshe. Hapa. Si umeona? Pananiuma hapo mjomba. Yaani kaniumiza kama nini hapo.
Mlamwe. Inakuwaje Mlamu? Kwema ndugu yangu. Samahani ndugu yangu. Nimekuja kwako hapa asubuhi asubuhi, lakini nilikuwa na lengo tu la kuja kukukumbusha majukumu yako. Maana huenda ukawa umejisahau ndugu yangu. Unajua kile kiroba cha unga pale nyumbani ulichokinunua na zile mboga mboga, mafuta, manini, vitu vyote vimekata jana. Unavyokuambia leo sisi hatujui tunakula nini. Sasa nikasema mbona Mlamu hajatokea mpaka mida hii vipi? Lakini nikasema huenda ana taarifa kwamba vitu vimeisha ndani. Ngoja nimtimbie kwanza pale, nikaongee naye kama vipi tuingie sokoni tukaemee vitu bwana ndugu yangu. Si unajua tena unaweza ukawa umejisahau bwana Mlamu.
Sikiza kwa makini. Kuna kitu nahisi ambacho labda ukifahamu kuanzia hivi sasa. Yaani mimi na wewe sio walamu tena. Sina mahusiano na dadako tena.
Toba.
Kwa hiyo kuanzia hivi sasa sitohudumia kwa chochote kile, iwe unga iwe mboga. Niwe mwanzo na mwisho kuja hapa kwangu.
Sasa Mlamu, unajua mimi unazidi kunichanganya ndugu yangu. Sasa unavyoniambia kwamba wewe na dada yangu yani basi kwamba hamna mahusiano, yani hiyo inakuwa kuwa vipi? Yaani mbona kama bado haijaniingia akilini yani ndugu yangu.
Nisikize kitu kimoja ambacho ukijui tena. Kwa mara mwisho narudia tena. Siwezi kupenda sehemu ambayo mimi sipendwi. Yaani kila nakutana na dadako kufanya naye tendo mpaka nimpe pesa au sio mapenzi ya kweli. Na kwenda tena kwa mara ya mwisho, sitaki ukanyaga hapa kwangu. Kuanzia leo mimi na nyinyi tena basi.
Mlamu, samahani kidogo ndugu yangu. Unajua mimi bado unaniacha njia panda. Sawa eh? Alafu mimi na wewe ni watoto wa kiume. Alafu hivi vitu vinazungumzika. Mbona mimi nimekuacha utambe na dada yangu siku zote hizi? Kwa leo hii unavyotaka kuniambia kwamba unataka uachane na dada yangu ndugu yangu, hiyo mimi hilo swali linaingia akilini. Ujue kama mtakuwa mmegombana au kuna sehemu mmepishana, unaweza ukaniambia ndugu yangu, haya mambo yanazungumzika. Mlamu, wewe ndo msaada wangu ambao unakutegemea ndugu yangu. Kwa sababu ndo na force pale nyumbani sisi tunakula. Yaani mimi sina kazi yoyote hapa mjini Mlamu. Yaani Mlamu leo hii ukisema unabwaga meli ndugu yangu, basi mambo yameisha. Mlamu, mimi naomba ni kama kuna changamoto ndugu yangu, haya mambo tu yaishi yani. Kama dada yangu kazingua msamehe.
Tusijuane.
Ah, Mlamu. Mlamu. Mlamu we. Ah. Mbona ishakuwa mimba sasa? Wesabi.
Naam kaka.
Hem, njoo mara moja.
Kaka.
Hivi unaweza ukaniambia jana ulilala wapi?
Nilala kwa mjomba kaka. Nilihofia ulikuwa na hasira sana jana. Kwa nikaenda kujishikiza kwa mjomba nisubiri mpaka hasira zako zitulie ndo nirudi nyumbani.
Sawa. Tuachane na hayo. Unavyoniona hapa mimi nimetoka kwa Mlamu. Yaani nimetoka kwa mpenzi wako wewe. Maneno niliyoyakuta huko. Yaani hata sielewi hapa nyumbani maisha yetu tutakuwa tunaendesha vipi. Nadhani unajua fika kabisa dadangu yule mtu pale ndo alikuwa ana force mazingira ya kula hapa nyumbani. Kitu chochote tutakachokitaka sisi hapa nyumbani yeye ndo ana force.
Na anaforce hivyo kwa sababu gani? Wewe una mahusiano naye. Sasa leo hii kama mahusiano yatavunjika hivi, unadhani tunaweza tukapata msaada wote? Haya, mimi nimeenda kwake pale, sielewi dadangu tunakula nini. Nimeenda kumtikisa kidogo, shemeji, mimi sielewi bwana, force hata mazingira ya kaela, mimi nikaforce mboga pale na unga tusonge ugali tule. Kanaambia kuanzia leo nikome nisimuite shemeji. Nikamwambia kwa sababu gani? Kasema kwa sababu yako wewe. Yaani wewe ni umpendi, unamwambia si umtaki, si na nini, yani unamwonyeshea wazi kabisa kama umpendi. Na mimi nilishakwambia dada yangu, kama umpendi ule mtu basi tumia hata ujanja ujanja. Sijakupa mbinu wewe. Nikakwambia kwamba kama umpendi usimuonyeshe kama umpendi basi. Ili mradi tu tunachukua chukua vichenchi vyake, lakini hata uelewi ndugu yangu yani wewe. Haya, leo hii kakataa sasa. Tunakula nini hapa nyumbani?
Hapana kaka. Mimi na Bashi jana tulienda hospitali kwa ajili ya kucheki afya yangu. Lakini nikagundulika kwa mimi ni mjamzito.
Ah! Sasa naanza kuelewa kitu. Ina maana kumbe Mlamu nia yake wewe ni ilikuwa kukuchezea, si ndio eh? Kwa hiyo ameshakupa mimba hapo, mmeenda kupima hospitali imejulikana na mimba, anakukataa. Oya, anijui kumbe mimi upande wangu wa pili ukoje? Anijui vizuri eh? Hujai kumpa CD zangu?
Kaka, sio hivyo. Unajua Bashi kakasirika kwa sababu hii mimba imejulikana kwamba sio ya kwake. Kwa hiyo akasema hawezi kuhudumia mtoto ambaye sio wake, alafu ukizingatia katoa gharama nyingi sana kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Lakini mwisho wa siku nimebeba ujauzito ambao sio wa kwake.
Sasa mbona mimi unazidi kunichanganya? Yaani unazidi kunivuruga kabisa akili yangu yani. Kama mimba sio ya Bashi, kwa hiyo mimba itakuwa ya nani sasa? Ina maana wewe dada yangu ulikuwa na mpenzi mwingine zaidi ya Bashi?
Kwa maelezo ya daktari kaka, inaonekana kwamba hii mimba ni ya damu moja. Yaani kwanza waliniuliza unaishi na nani nyumbani? Nikamwambia mimi na tunakaa tu wawili, mimi na kaka yangu. Wakaniuliza hamna mtu mwingine, mmezaliwa ngapi? Nikamwambia mimi nipo na kaka yangu tu siku zote kila siku. Wakasema hivi, basi unaonekana wewe una mimba ya kaka yako, kwa sababu huu ujauzito hapo damu zenyewe yani ni zile zile, yani zimepata mkondo. Kwa hiyo nikiangalia mimi mwenyewe muda wote nipo na wewe kaka, asubuhi, mchana, jioni. Kama kweli hii mimba si ni yako kaka eti?
Oa, inakuwaje mwanangu mjusi?
Fresh inakuwaje balia?
Kama kawaida.
Kule kunituma nimeenda. Nimwambia mwanasaikolojia kasafiri kaenda mkoani, anarudi wiki ijayo. Kaenda kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo nimeforce mazingira ya namba hivi nimezipata. Namba mimi hizi hapa. Kwa cha kufanya, mgongee simu mapema, muelezee shida yako ili akirudi ajue anaanzia wapi.
Basi baridi hilo limeisha askari wangu. Mimi nashukuru kwa msaada wako.
Fresh, lakini hakuna chochote kitu ndani maana si ubao hapa.
Ah, ndugu yangu leo umo ndani mbwe. Yaani 0.0 hakijapikwa kitu.
Hapo ndo unapozinguaga mwanangu. Yaani baada anakutegemea sana kwenye kila hali, lakini kwenye swala hilo la kula tu hapa mwanangu unafeliki kabisa.
Una haya wewe. Kwa mimi kwenye masuala ya msosi nazingua tena au sio? Kwa ushafanya hapa kama kwenu. Wewe kila siku unakulaga hapa au? Una kwenu mzee mwenzangu? Kwanza kuna maana gani sasa kuvaa cheni kubwa kama hiyo hapo imeandikwa bosi? Acha upimbi wewe.
Fresh.
Wa jamaa, amani na mazungumzo na wewe.
Ah. Mimi kuna sehemu nawahi kidogo mwanangu, kwa hiyo itashindikana kusema kweli.
Sasa si ungeenda kumsikiliza kwanza, wewe sijui anataka kwambie nini.
Sawa basi wewe tangulia tangulia mbele hapo nakukuta mamto vipi?
Samani, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakizungumza pale. Pale mshapanga uende naye geto kwako ukale tojo.
Tojo? Tojo ndo nini?
Yule si demu wako?
Wewe unakula mzigo. Kwa hiyo ndugu yangu nilikuwa nakuomba. Naomba usinikatalie. Nitakupa shilingi 20,000 ili mimi nikachungulie tu.
We fala nini wewe? Wewe mwanangu ushanichukulia kama mimi pimbi au vipi? Yaani kwamba mimi niwe na mpenzi wangu ndani au niwe na mamtu ndani, alafu wewe ukae dirishani yani uchungulie. Na mimi sina akili kabisa, nikuachie tu nafasi uchungulie. Hapo nani atakuwa mjinga? Ni wewe ni mimi? Nisikilize, mimi siwezi kufanya huo ujinga huo, sawa? Wafate hao hao ambao unawafuataga kila siku na wanakukubalia.
Ah! Kaka, nakuomba ndugu yangu nisaidie. Mimi hiyo ndio starehe yangu. Sina starehe yote hapa duniani. Mtu na mke wake akawa anafanya mapenzi, mimi natoa hela nampa mwanaume au nampa mwanamke, wananifungulia dirisha naangalia, ndio starehe yangu. Mimi sina starehe yoyote. Na nipo tayari kugharamia.
Sikia sasa. Hiyo hela unayo hapo, hiyo 20,000?
Ipo.
Hem tuone. Baridi sio kesi. Sikatobo kadogo dogo tunakuachia.
Kidogo tu, ila sio kidogo sana, nile nipate kuona kila kitu yani.
Twende tuone.
Oe jamaa. Oe jamaa.
Oya.
Hebu njoo nje kwanza.
Nini?
Njoo. Hivi mwanangu akili zako zipo sawa? Kichwa chako kipo sawa? Hivi kitobo kile ulichokiacha unaonaje mtu? Yaani hivi hivi hata ukianza tojo siwezi nikaona. Alafu licha hivyo pia umeingia ndani muda mrefu, muda mrefu kichizi umebaki kuvua shati tu. Vipi mwanetu? Tumbo linauma? Mimi nataka show show, nimelipie langu niangalie show. Mimi sina starehe yoyote zaidi ya hiyo. Sasa unaupika ndani unalalala unacheka cheka. Muda unaenda.
Oya sikia mwanangu. Kumbuka kabisa hii tunafanya siri. Alafu unakuja hapo na bwatuka bwatuka mwanangu, hujui kama mama mtu yuko ndani akisikia si nitaonekana kama mimi mwanaume mzembe naye. Mambo asiwe mengi. Cha kufanya hapa nyewe ushangalia vya kutosha. Wewe nakupa teni na mimi nabaki na teni.
We jifanya chizi eh? Mimi mwenzako ndo kitu changu kipo sawa. Alafu mimi shida yangu sio hela. Mimi shida yangu niangalie tojo. Mara kibao nishangana shaka kwa kweli mtoto wa kiume unashindwa mikazo na unacheka cheka tu. Kama tumbo linauma sema. Alafu pia usichokijua mimi nataka nimuite shemeji nimwambie. Yule demu wako alikuwa ndani namuita nje namwambia ukweli wote kila kitu. Basi nipe langu yote.
Oya sikia. Sikia basi, mambo asiwe mengi. Yaani katika siku ambazo umeleta dharau leo, ila mimi nakausha tu kutokana na kwamba mazingira hapa yenyewe mtaani mimi sitaki mizozo. Nakupa hela yako, sema mimi sitaki, yaani sitaki biashara zako za kichokochoko ujue. Shika hela yako tembea.
Nikushinda wapi? Wewe una maajabu. Wewe unaumwa tumbo. Tafuta mtu akutibie. Huo
Sishakupa hela mzee, basi nenda basi, mambo mengi ya nini sasa?
ugonjwa unatibika huo. Wewe tumbo linauma muda wote umelala tu umelala umelala tu.
Mapenzi yetu yamekuwa Azam TV burudani kwa wote, si ndio? Hmm? Yaani mimi najua tumekuja hapa kwa ajili ya mimi na wewe kufurahi, lakini tumefika hapa kumbe mmuita tena na mtu mwingine aje ashuhudie tunachokifanya. Hivi kweli? Hmm? Yaani nimekutoa maana. Nimekutoa maana kabisa. Nilikuwa najua dada yako tu ndo ana matatizo ya akili, kumbe hadi wewe. Eh? Yaani siwezi kuamini kama ndio unaweza kufanya kitu kama hicho.
Samola. Samola.
Kinje.
Ah, Samola. Karibu sana. Maana hapa ndo nyumbani, ndo mahali ninapoishi. Naomba ujisikie free kwa chochote kile. Vipi, si nikupatie soda au maji? Ah, sawa. Lakini pia nimethibitisha ule usemi wa kwamba milima ikutana kibinadamu kutana. Maana ni muda mrefu sana Samola sijakutia machoni kwangu. Mpaka nimekuona siku ya leo, sijaamini kabisa. Na vipi kuhusu ujauzito wangu?
Kinje, umenikumbusha mbali sana. Unajua baada ya wewe kutoka kijijini na kuja mjini, niliishi maisha ya shida sana. Hivyo ilinibidi nitoke kijijini na kuja huku mjini kwa ajili ya kukutafuta. Lakini baada ya kufika mjini, nilikutana na kaka mmoja ambaye ndo alinisaidia mpaka hapa nilipofikia. Alinisaidia na baadaye akaja akanitongoza. Sikuwa na namna ya kumkataa kwa sababu yeye ndo alikuwa msaada wangu. Tukaanzisha mahusiano vizuri. Nikamwambia kwamba mimi nimetoka kijijini na ujauzito, lakini hakuwa tayari kulea mimba isiyokuwa yake. Hivyo aliniambia kwamba hawezi kuishi na mwanamke mwenye mimba ya mtu mwingine. Maneno yake yale mimi sikuyatilia maanani kwa sababu niliamini kuwa ana upendo wa dhati kwangu. Lakini baadaye aliniwekea dawa kwenye chakula kisirisiri. Hivyo ile mimba iliharibika. Kinje, nakupenda sana. Na kuhusu swala la mtoto, tutatafuta mwingine. Hapa nilipo nipo tayari kubeba mimba yako kwa mara ya pili. Naomba tusahau yote yaliyopita. Lakini Kinje, unalia nini?
Dada Sabi, mbona kama sielewielewi? Yaani kwanza mimi nimefikaje fikaje hapa chumbani kwako? Kwa sababu hata siku moja sijawahi kuingia chumbani kwako. Alafu najikuta kabisa nipo kitandani nimelala, yani nipo na boxer hivi. Mbona hii dunia ina majaribu lakini? Alafu mbona unalia dada? Shida nini?
Kwisa, Sio kama nalia useme labda nina uchungu moyoni mwangu, hapana. Kwa hakika nimeenjoy sana kufanya mapenzi na wewe. Haya machozi ni ya furaha kwa sababu kitu nilichokuwa nakipigania kwa muda mrefu hatimaye kimetimia. Nimeenjoy sana usiku wa jana. Naomba nikuahidi jambo. Katika maisha yetu sitakuacha, sitakusaliti. Hutawahi kuniona tena na wanaume wengine, kwa sababu kwa hakika wewe ni mtamu kwisa. Wewe ni mtamu kwisa. Wewe ni mtamu kwisa. Wewe ni mtamu kwisa. Hakuna mwanaume mtamu kama wewe. Una utamu wako.